Habari kubwa jioni hii hapa, tunaambiwa kwamba Netanyahu anakabiliwa na wakati mgumu, Marekani ikihimiza mpango wa kusitisha mapigano kule Gaza. Ikiwa wanadiplomasia wanahisi hakuna kilichobadilika licha ya juhudi zilizofanywa ndani ya saa 24, huenda Blinken alikuwa akihisi kuchoka wakati ndege yake ilipowasili Mashariki ya Kati katika ziara yake ya hivi karibuni. Ni ziara yake ya nne ya kidiplomasia katika eneo hilo, anakuambia katika muda wa miezi 8 tangu mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Siasa za kujaribu kufanya mazungumzo ya kusitisha vita huko Gaza na kubadilishana mateka wa Israeli kwa kuundwa na wafungwa wa Palestina tayari zimekuwa ni ngumu. Wanasema kwamba imekuwa hali ya kukanganya zaidi kuliko hapo awali, ambapo kiongozi wa upinzani wa Israeli Ben Gantz amejiuzuru kutokana na baraza la mawaziri la vita la waziri Benjamin Netanyahu pamoja na mshirika wake wa kisiasa Gadi. Wanaume hao wawili ni majenerali wastaafu waliongoza jeshi la ulinzi la Israeli la IDF kama wakuu wa majeshi. Bila Ben Gantz, wa Marekani wamepoteza mawasiliano yao katika baraza la mawaziri. Sasa wamesema kwamba mpinzani wa Gantz anataka uchaguzi mpya, ndiye anayependwa zaidi na wapiga kura kuwa waziri mkuu ajaye, lakini bwana Netanyahu yuko salama mradi tu anaweza kulinda muungano unaompa kura 64 katika bunge la Israeli lenye wabunge 120. Hiyo inategemea uungwaji mkono wa viongozi wa mlengo miwili yenye msimamo mkali. Hao ni Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa taifa, na Bezalel Smotrich, waziri wa fedha. Kazi ya bwana Blinken ni kujaribu kufanya hilo litokee, lakini Ben Gvir pamoja na Smotrich wametishia kuiangusha serikali ya Netanyahu ikiwa atakubali kusitishwa kwa mapigano yoyote hadi watakaporidhika kwamba Hamas imeondolewa. Wanaamini kwamba Gaza kama ni eneo lote kati ya bahari ya Mediterania pamoja na mto Yordani ni nchi ya Kiyahudi ambayo inapaswa kukaliwa na Wayahudi. Wa Palestina, anakuambia wanahoji, wanaweza kuhimizwa kuondoka Gaza kwa hiari yao. Antony Blinken yuko Mashariki ya Kati kujaribu kusimamisha mpango wa hivi punde wa kusitisha mapigano usife. Maazimio matatu ya kusitisha mapigano katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yalipingwa na Marekani, lakini sasa Joe Biden yuko tayari kwa makubaliano. Tarehe 31 Mei, rais alitoa hotuba akitaka Hamas kukubali kile alichokisema ni pendekezo jipya la Israeli la kumaliza vita huko Gaza. Ulikuwa ni mpango wa sehemu tatu ambao sasa umeungwa mkono na azimio la Umoja wa Mataifa, kuanzia na usitishwaji wa vita wa wiki 6, kuongezeka kwa misaada ya kibinadamu huko Gaza na kubadilishana mateka wa Israeli kwa wafungwa wa Kipalestina. Mpango huo utaendelea hadi kuachiliwa kwa mateka wote, kusitishwa kwa uhasama wa kudumu na hatimaye kazi kubwa ya kuijenga upya Gaza. Waisraeli hawapaswi tena kuogopa Hamasi, alisema, kwa sababu haikuweza tena kurudia tukio la tarehe 7 Oktoba. Rais Joe Biden na washauri wake walijua kulikuwa na shida. Hamasi inasisitiza kuwa itakubali tu kusitishwa kwa mapigano ambayo yatahakikisha kuwa Israeli inaondoka Gaza na kumalizika kwa vita. Uharibifu na vifo vya raia vilivyosababishwa na Israeli katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat huko Gaza wakati wa uvamizi wa kuachilia mateka wanne wiki iliyopita vinaweza tu kuimarisha azimio hilo. Mamlaka ya afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza imesema kuwa Wapalestina 274 waliuawa wakati wa uvamizi huo. IDF imesema idadi ilikuwa ni chini ya watu 100. Bwana Biden pia alitambua kuwa baadhi ya majeshi yenye nguvu nchini Israeli yangepinga. Nimeutaka uongozi wa Israeli kusimama kwenye mpango huu, alisema katika hotuba hiyo, bila kujali shinikizo lolote litakalokuja.
Shindikizo lilikuja haraka kutoka kwa Bwana Ben Gvir pamoja na Smotrich, ni waziri wakuu wa serikali wanaopinga vikali makubaliano ambayo Joe Biden aliwasilisha. Haikuleta tofauti kwao kwamba mpango huo uliidhinishwa na baraza la mawaziri la vita, kwani wao sio wanachama. Walitishia kuangusha muungano wa Netanyahu ikiwa watakubali makubaliano hayo. Si Hamas wala Israeli ambao wamejitokeza hadharani kuunga mkono makubaliano ambayo Rais Joe Biden aliyaweka. Hakuna dalili kwamba kiongozi wa Hamas huko Gaza, Yahya, yuko katika hatua hiyo. Anaonekana kudhamiria kushikilia mkondo ambao ameufuata tangu 7 Oktoba. Baadhi ya ripoti kutoka Gaza zilisema kuwa Wapalestina katika magofu ya kambi ya Nuseirat walikuwa wakiilani Hamas pamoja na Israeli kwa kutojali maisha yao. BBC haiwezi kuthibitisha hilo kama ilivyo kwa mashirika mengine ya habari ya kimataifa. Hairuhusiwi na Israeli pamoja na Misri kuingia Gaza isipokuwa kwa safari za nadra na zinazosimamiwa sana na safari za jeshi la Israeli. Wanazingatia ukweli kwamba mauaji ya Kipalestina zaidi ya watu 37,000, wengi wao wakiwa raia, kulingana na Wizara ya Afya huko Gaza, wameletea Israeli sifa mbaya. Inakabiliwa na kesi ya madai ya mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa na ombi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kutaka kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant. Kwa upande wa Israeli, Waziri Mkuu Netanyahu amepoteza wajumbe wawili wa baraza la mawaziri la vita, Moses Gantz pamoja na Ekroti, ambao walitaka kusitishwa kwa vita ili kuruhusu mazungumzo kuwaachilia mateka hao. Pengine Antony Blinken atamsihi wafanye mpango huo wa kuwaidhinisha mamilioni ya Waisraeli wanaotaka mateka warudishwe kabla ya wengi wao kuuawa. Bwana Netanyahu basi anaweza kuwa hana jingine ila kuhatarisha serikali yake kwa kucheza karata kwenye uchaguzi. Kushindwa kutaleta tume ya uchaguzi ambazo zitachunguza kama anawajibika kwa kushindwa kisiasa, kijasusi na kijeshi kutoruhusu Hamas kuingia Israeli miezi 8 iliyopita. Inakabiliwa na kesi ya madai ya mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa na ombi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kutaka kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant. Kwa upande wa Israeli, Waziri Mkuu Netanyahu amepoteza wajumbe wawili wa baraza la mawaziri la vita, Moses Gantz pamoja na Ekroti, ambao walitaka kusitishwa kwa vita ili kuruhusu mazungumzo kuwaachilia mateka hao. Pengine Antony Blinken atamsihi wafanye mpango huo wa kuwaidhinisha mamilioni ya Waisraeli wanaotaka mateka warudishwe kabla ya wengi wao kuuawa. Bwana Netanyahu basi anaweza kuwa hana jingine ila kuhatarisha serikali yake kwa kucheza karata kwenye uchaguzi. Kushindwa kutaleta tume ya uchaguzi ambazo zitachunguza kama anawajibika kwa kushindwa kisiasa, kijasusi na kijeshi kutoruhusu Hamas kuingia Israeli miezi 8 iliyopita.